Wakati wote tii amri zangu. Obey my command. Protect yourself all the time.
Bora sana hasa hasa kwenye uwezo wa kutembea, uwezo wa kubadili pia kucheza katika stance mbili tofauti. Ni pamoja na Iddy Pialali mwenye bukta ya blue kutoka hapa Tanzania, lakini safari hii anakutana na bondia kutoka pale Congo, na huyu si mwingine ni Kianku Ngoy. Je, nini ambacho kinaenda kutokea? Tazama kwa pamoja hapa tuwe mashuhuda kutokea hapa New City Pub Mbeya, tutashuhudia nini ambacho kinatokea. Ukiangalia kwa kimo wote ni kama wanalingana.
Yes, kwenye upande wa vimo hakuna mtu ambaye ananufaika kumshinda mwenzake. Wote wapo kwenye height ambayo inafanana kwa maana ya
Kianku Ngoy.
Kianku Ngoy na Pialali wote wana urefu wa sentimita 170. Pialali ana urefu wa sentimita 170 na Kianku Ngoy ana urefu wa sentimita 170. Kwa wote wapo kwenye urefu ambao unafanana.
Kwa hapa cha tuone, nikwambia Iddy Pialali anapenda sana na uwezo mkubwa sana wa kutembea. Footwork yake iko vizuri.
Yeah.
Tazama namna ambavyo tengeneza engo hapo. Jab yake pia ni nzuri. Hiyo hapo overhand nzuri sana imeenda na Kianku Ngoy ni kama imemkuta akafumba jicho kidogo, akawahi kufumbua na akawa bado yuko active.
Yeah. Lakini pia Pialali panchi zake zinakuwaga ni heavy sana.
Oh. Kikao pembeni unasikia zinavyolia au unavyonasa, ndio kwamba kweli hii imefika.
Oh. Nafikiri Pialali awe makini kwenye namna anavyopiga panchi zake, anakuwa anaacha open, uso wake unakuwa open.
Na mpaka sasa ukiangalia Kianku Ngoy ni kama bado haja test vizuri Pialali kwa sababu mikono yake hatujaiona ikitoka.
Yeah.
Kwa hiyo labda kuna kitu ambacho anakisoma.
Anakisoma ya.
Labda.
Bado hajaanza kuitoa mikono yake.
So kwenye hii round ya kwanza unamuona Pialali zaidi ndio anakuwa ni mtu wa kwanza.
Na tunasemaga wachezaji wa hivyo wanakuwaga ni hatari sana, kama ni mchezaji mzuri ambaye unacheza yeye anakusoma tu. Maana yake anaangalia mitego yako, anaangalia plani zako zote, baadaye akija kuzifanyia kazi ina maana zinakuwa complete.
Iddy Pialali kama anataka amalize pia combination ya kutosha, akapiga pia left hook fulani ambayo ikawa imefika. Kianku ni kama anakaa kwa muda wote, ni kama ana defense zaidi, na hata defense yake ukiangalia tafuta, je, atavumilia kwa kiwango gani hasa kuendelea kufanya defense hivyo, au ni kwa ajili tu ya raundi ya kwanza kuendelea kumsoma Iddy Pialali kile kitu ambacho anakifanya.
Yeah.
Lakini pengine kocha Edo kuna kitu cha ziada ambacho amekifanya kutoka kwa Pialali. Kuna utofauti mkubwa sana ambao unauona,
Jabu yake imekuwa active muda wote Pialali. Anaitumia vyema jabu yake, na asili ya Tazpo jabu inakuwaga ni silaha kubwa sana.
Kianku kwa raundi ya kwanza yote alikuwa kwenye defense na Pialali ndiye ambaye alikuwa analiendesha pambano. Yeye ndiye ambaye amerusha asilimia kubwa ya punches na amejaribu pia kuconnect punches nyingi kuliko ambavyo Kianku amefanya. So ilikuwa ni raundi ya kwanza ambayo moja kwa moja ilikuwa kwa upande wa Pialali kwa sababu
lakini baada ya hapo Pialali akawa ameichukua pengine kwenye raundi ya kwanza. Je, raundi hii atakuwa na react kwa kiasi gani? Tutaiona jab yake ikitoka au kuna kitu gani cha ziada ambacho atakifanya kama tayari amekwisha msoma Pialali? Na unaangalia kitu ambacho anakifanya sasa hizi Kianku Ngoy naye anajaribu kwenda. Iddy Pialali combination za kutosha.
na ili amesushi mguu sasa hivi.
Na
Alianza na mguu wa kulia, yes, ameswichi na mguu wa kushoto kama
Orthodox.
orthodox.
haya kitazama kile ambacho anakifanya, watu wanaita Simba. Simba ni jina lake hilo au ile AKA ya kile ambacho anakifanya kwa kiwango kikubwa, ni kile ambacho anakifanya kwa kiwango kikubwa. Huyu hapo Iddy Pialali, hiyo hapo body punch nzuri sana ambayo imeenda, anaenda tena na straight, ameenda tena kama amelewa.
Oh!
Iddy Pialali anakamilisha hii kwa sababu right hand ilimkuta na Kianku Ngoy hana cha kufanya, ni kama amerejea kwenye utimamu, lakini Iddy Pialali anataka kukamilisha kwenye kona, amewekwa kwenye kona.
Oh! Hey! Hey, hey! Oh! Oh, oh!
Kianku Ngoy ametulia, wanaanza upya.
Amekubali kupokea ngumi.
Ilikuwa ni moja kati ya right hand ambayo Iddy Pialali alipeleka na ikamiumbisha Kianku Ngoy, na bado hajawa kwenye utimamu.
Na hajakaa sawa bado. Bado Kianku hajakaa sawa.
Yeah. Utimamu hana bado.
Yes.
Tazama Right nyingine hiyo hapo, hata ukiangalia utoaji wake wa mikono haupo vile ambavyo unaweza kusema kwamba mtu ambaye amejiandaa kufanya kitu.
Ya, hichi kitu ni kile kitu nilichosema kwamba Pialali panchi zake ni heavy. Yaani panchi zake ni heavy sana. Kwa hiyo anapopiga ngumi inakuwa
Tazama kama sura ukiangalia inatetemeka na miguu yenyewe ni kama inakataa kutoa ushirikiano, mikono pia haitoki.
ina madhara. Imepata shot,
Ni hapa kazi kwake tu Iddy Pialali kama akiamua kufanya lolote lile.
Na ndo basi anamwacha Kianku ana recover.
ana recover.
Lakini ilikuwa ni fursa kwake kuweza kufanya finishing kwenye hii fight. Alimkamata na kumuumiza vyema kabisa Kianku Ngoy, lakini stadi zake za umalizaji Pialali ndizo ambazo zimefanya hii round ielekee mwishoni.
Hiyo hapo Iddy Pialali namna ambavyo anacheza kwenye ulingo ni kama kitenesi kinaenda kushoto na kulia, akijaribu kumchanganya anapiga overhand, lakini bado Kianku Ngoy ni kwamba
Lakini kwa namna tunavyo, nyingine hiyo. Hiyo. Hii fight sidhani kama itaisha.
hey,
Sidhani kama itaisha hii fight kwa sababu Mkongo amekubali kupokea punch nyingi sana.
Yes, ameruhusu punches nyingi sana na kuna kitu ananishangaza.
Yeah.
Ukiangalia upande wake wa kushoto muda mwingi amekuwa yuko open. Sasa ukiangalia hiyo shoulder roll anayotumia haifanyi kwa usahihi pia.
Wow.
Yes, nice right hand.
Iddy Pialali Iddy Pialali ni kama anataka kulimaliza hapa.
Oh.
Ni sekunde ndio ambazo zitamuokoa, sekunde labda zimuokoe Kianku Ngoy, lakini la sivyo mambo yanaweza kawa ni tofauti sana kwenye raundi hii hapa ya pili.
Oh, oh, oh.
Mambo ni tofauti kwenye raundi hii hapa ya pili. Iddy Pialali anaendelea kuscore raundi ya kwanza, raundi ya pili zote, na raundi hii imekamilika.
Yeah.
So ndo ilivyo.
Nimemtandika. Sasa nimemtandika, umeona?
Na hapa ndiko ambako matatizo alianza.
Yeah.
Alimkamata vyema, akaconnect punches kadhaa, lakini ukiangalia yes, baada ya kumkamata hapo, kwa hiyo ilikuwa ni right hand nadhani, hiyo right hand nadhani, na kumletea shida Kianku. Baada ya pale asilimia kubwa, yes, hiyo ni right ambayo alikutana nayo.
Yeah.
Fight ilikuwa inaishia pale.
Angekuwa ni katili kweli fight ingekuwa ingeishia pale.
Fight ingeishia pale. Yes.
Pialali ni kama kwenye raundi ya kwanza tu anaanza kumpelekea moto.
Oh, oh.
Kianku amerudisha, imeenda
Oh, nice counter right hand. Nice counter right hand.
Na hii
Lazima pia Pialali hawe makini.
Kianku Ngoy.
ndio ile nilisema mwanzo kwamba Pialali asiingie akajisahau akashambulia pasi na gari.
Tazama tena. Na sasa nimeanza kuona pia Kianku inaonyesha kwamba power anayo.
Na kingine kinachomkosti huyu Mkongomani Pianko ni kwamba anakakamaa mwili, yani anakaza sana mwili, harelax body.
Aulegezi mwili. Mwili umekaza.
Mwili unakosa maamuzi kwa sababu anakaza sana body.
Au tuseme sio mnyumbulifu.
Yeah.
Anyumbuki. Iddy Pialali anaendelea kufanya kile ambacho alikifanya kwenye round zilizopita, akiendelea yo right hand double man.
Oh. Oh.
Oh, ni kama over underbelt.
No, nafikiri kuna low blow.
Underbelt.
Yes, kuna low.
Ngumi ya chini ya mkanda alipigwa Kianku Ngoy.
Underbelt.
Yes, tutaona hapo kwenye replay. Tutaona kwenye replay.
Ngoja tuone. Oh, kweli
Yes, yeah, hakika
Yes, ilikuwa ni low blow.
underbelt.
ilikuwa ni low blow.
Ilikuwa ni left uppercut ambayo Pialali alipiga na akaipiga chini ya mkanda.
Oh.
Na kwa sababu hiyo bondia akapewa nafasi ya kurecover na kuendelea na fight.
Hii fight sidhani kama itaisha, nafikiri tutapata KO yetu ya kwanza. Kwa sababu Chenko kashaonyesha uoga.
Oh. Naona Bitesha alikaribia kuwa knocked out.
Ya TKO ilianza ya.
Na yeye kama ikitokea hivyo itakuwa ni ya pili, sababu ya kwanza tayari tulishuhudia.
Ya ilikatishwa, ili refa alimaliza pambano.
Haya, hapa ni maji mazito amekutana nayo haya, pengine kwa Kianku Ngoy Iddy Pialali kile ambacho anakifanya anafanya anachojisikia, lakini vile vile angalia hiyo left ambayo ameenda nayo akiunganisha na right, anajaribu kujibu mapigo, lakini Pialali anaziona akihepa vizuri sana.
Nafikiri Ngoy ameingia ubaridi, ameingia uoga.
Hiyo hapo
Yaani anamuhofia I mean anamuhofia Pialali.
Yes, amekuwa kwenye defense bado muda mwingi sana.
Na
Mikono haitoki mara kwa mara na kumwacha Pialali aendelee kuscore.
Pialali anahitaji kuona mtu akipiga goti.
Oh!
Pialali ni kama anahitaji kuona mtu akimpigia goti hapa, akigusa canvas, lakini je, ataweza? Ataweza kumfanyisha hicho kitu Kianku Ngoy ama la? Overhand imeenda kwa spidi ile ile, combinations zimeenda.
Of course Pialali anaonekana ni mzuri sana kwenye combination.
Yeah. Ana mix vyema sana punches zake.
Naam. Chenko anaonyesha uoga. Maamuzi amekata.
Oh.
Balance ya miguu yake pia
Ile ngumi ya mwanzo ya kidevu imemwathiri kwa kiasi kikubwa.
kitu pekee ambacho unaweza kukiona cha tofauti. Angalia bado Iddy Pialali aliendelea, lakini hiyo hapo ndo ambayo alikuwa
Ilifika
Yes, yeah,
anaizungumzia
ya
ilikuwa ni counter right nzuri ambayo alipiga Kianku. Yes.
hiyo hapo.
hiyo hapo hiyo
Kuweza kujibu kile ambacho, yes, ilikuwa ni counter right nzuri sana ambayo alipiga.
ambayo aliotea kwa ufasaha.
Yes, na ikanasa vyema sana kwenye kichwa cha Pialali, lakini akaichukua ikiweza kumsumbua, lakini baada ya pale bado Pialali ameendelea ku control fight, not body punch hizo yes.
Hapa kwa nini pia referee aliamua
Ah, okay.
haya pia kuhakikisha kwamba pia
Na hayo maji mwanzo ni kweli Pialali alikanyaga kama kateleza.
haya kuhakikisha pia ulingo unakaa sawa sawa ili watu wapate kushuhudia.
Ila asili ya Wakongomani ni kama wa Malawi. Ni wabishi wagumu sana, kusema unampiga KO kirahisi ni ngumu.
Wabishi.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa hivi hivi anaendaenda mwisho wake naye anamaliza fight. Wana uvumilivu mkubwa sana wa kupokea punch.
Nice one kwa Iddy Pialali, kile ambacho anakifanya nzuri sana, ambayo Pialali anaendelea na left yake akipiga double double na akiendelea kupiga combinations za kutosha. Ni kama anamwangalia, namuona yuko tayari. Kianku Ngoy yuko kwenye hali ngumu, anaenda tena nyingine, anarudisha, lakini bado anakunja zaidi sura zaidi ya kurusha makonde.
Go!
Kianku Ngoy anapokea konde lingine, lakini bado punches zinazidi kumiminika kwa upande wake. Reaction yake imekuwa ni mara moja moja sana, anakubali kupokea punch nyingi zaidi kutoka kwa Iddy Pialali, na unaweza kusema kwamba ana kama kuna wakati unaweza kusema kama ana ugumu au ni bondia mgumu, lakini kuna wakati unaona kwamba mbona kama si hivyo, kama yupo katikati, kwa sababu kuna muda unamwona anayumba,
Yeah.
Yaani hichi kitu ndio kile nasema pale wapo Wakongomani wavumilivu kama wa Malawi. Unaweza ukasema anaanguka hapa, anaanguka hapa, yupo.
au ni staili yake ya kutembea ndio stance yake kama ana
Anakaza sana mwili. Yaani anakaza sana mwili kiasi kwamba hata unyumbufu hana. Kwa hiyo akipiga ngumi anakuwa na kama yani unaona kama hivyo.
ya
Yaani huyu kakakamaa mpaka miguu, bora wenzio wanakuwa wana nini?
Oh.
kateleza tena.
Yes.
Na moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kielewe na ukisome, ukimwona bondia anakuja zaidi yeye, hata kama anaendelea kupigwa, ujue kwamba anajiamini.
Oh.
Nzuri sana ambayo left ambayo alikuwa ameipiga Kianku alikuwa imefika vizuri sana kwa Iddy Pialali, na nilikuwa nataka nikwambie kwamba ukimwona bondia ana tabia ya kuja zaidi hata kama anapigwa,
Ile counter.
Yeah.
tafsiri yake kwamba anaamini kwenye nguvu zake, lakini anaamini pia kwenye uvumilivu. Ndio kitu ambacho nakiona pia kwa Kianku Ngoy.
Na naamini hana namna yoyote ya kushinda fight zaidi ya kuja tu aitafute fursa, aweke Sunday punch, a knockout punch, a good night, shughuli iwe imeishia hapo.
Na hiyo ndio kitu ambayo kona ya Iddy Pialali kwanza kocha Edo na yeye mwenyewe anatakiwa awe makini zaidi, wasihisi kama wameweza au wamemaliza, kwa sababu
Yeah.
Wamemudu
inaonyesha kabisa kuna mpango ambao pia Kianku Ngoy anao. Haya, Iddy Pialali kwenye raundi hii hapa ya 4, unaona kuna utofauti mkubwa pia, speed ikiwa imepungua, utulivu ukawa unaongezeka pia kwa na yeye pia anajaribu tu kucounter baada ya Pialali pengine kurusha.
kwa Ngoy. Pialali asijisahau akaona kama game kaimudu.
Hakika
Sababu watu yaani kawaida ya boxing unacheza mtu anakumudu vizuri, lakini kuna muda unakuwa mwili unarecover haraka. Unakuwa unajikuta unapata nguvu za ghafla, ndo pale mtu unakuta anapindua meza, anafanya maamuzi ambao watu ambao wengi hawakuyatarajia. Kwa hiyo Pialali inabidi awe makini sana.
Round kwenye hizi round ambazo zinaendelea, kasi inashuka, ile mipango ambayo ilianza pia kama imepungua, umakini unaongezeka kwa Kianku, lakini Iddy Pialali pia ni kama pia ameingia kijiubaridi kidogo.
Yes, ingawa bado ameendelea kuwa kwenye utawala na amekuwa kwenye utawala kwa sababu offensively huyu Kianku haonekani kuwa na kitu chochote kile cha kutisha zaidi ya hizo punch zake moja moja ambazo amekuwa akizipiga na kuziotea na zikanasa.
Akiziotea.
Amekuwa yuko wazi sana upande wake wa mbele, upande wa kushoto.
Of course na ingekuwa mimi ndo yeye Ngoy ningepandisha mkono. Yaani mikono yote miwili ningeweka juu kwa sababu Pialali panchi zake zina madhara.
Yeah. Zote zinapita. Sasa kama kama unatumia hiyo shoulder roll, hiyo low hand guard ambayo
Zote zinafika on target.
Una block kidevu kwa bega na bado mtu anakupata muda wote, yani unashindwa kublock hizo punches kwa bega lako.
Yeah.
Tafsiri yake haina maana yoyote kwako.
Ila oh,
Iddy Pialali anaenda, anamchukua tena kwenye, anarudisha pale Kianku Ngoy, lakini bado anaenda vile vile, na kitu ambacho akisubiri Kianku ni kujaribu kucounter kile ambacho anakifanya. Hiyo hapo, angalia, anasubiri aanze na anatumia overhand yake.
Mi nafikiri mabondia sasa hivi wengi wangejitahidi kubadilika. Hii gadi ya Mayweather si kwamba wengi hawaiwezi, lakini mwenzao kuna namna, yani mwenzetu kuna namna anaitumia ambayo ilikuwa tangu kwenye misingi yake anaanza
Nzuri sana Kianku
Yani ile
aliifanyia hivi.
ameenda, amekuwa right moja ambayo imehepa, imeenda kwa hewa, lakini ilikuwa na power ya kutosha sana kwa sababu alikuwa karibu na Kianku.
na
Kama ingempata hiyo pengine ingekuwa ni ngumu sana kwake Iddy Pialali. Na tazama Aidan, Kianku Ngoy anapokuwa karibu anarusha punch ambayo ni ya uhakika kwa nguvu zake zote, ni kama na one punch shughuli imeisha, labda ndio kitu ambacho anakitafuta.
Pialali anashambulia bila gadi.
Yani hana kitu kingine chochote kile kwenye mchezo wake zaidi hiyo ngumi yake moja ambayo anaitegea, anatafutia hiyo right hand yake kama hiyo pap, yani pap pap ikinasa, basi ndio hivyo, shughuli hiyo imetokea.
Na kashaona
Lakini kwa maana ya uwezo wa kufanya box, sio mzuri kwenye kubox, amekuwa out box na Iddy Pialali. So kitu pekee ambacho yuko nacho kwenye gala lake la silaha, kwenye arsenal yake ni hiyo right hand yake.
yeah.
Bas, ndio maana akiingia basi anaitegea hiyo aikunjue.
Na kitu kingine Pialali amejisahau ubazi wake wa kushoto, anashusha sana gadi na ndio huo upande Ngoy anautumia kumpiga.
Yeah.
Right, kama akishtuka huu ubazi wa huku akawa anapiga lakini gadi yake haishuki, Ngoy atakuwa anapiga lakini ngumi zake zitakuwa zinafika kwenye gadi.
Sababu ukiangalia hana jab yoyote ya kutisha, hana jab yoyote ya kutisha kueleweka, hana left hook yoyote ya kueleweka zaidi ya hiyo right hand yake ambayo amekuwa akiitegea, lakini bahati mbaya imekuwa yes.
Yeah. Ina nini inafika.
Amefanikiwa mara kadhaa kumkamata Pialali, lakini haijana mwendelezo kiasi cha kuweza kumsumbua Iddy.
Naam.
Angalia body punch nzuri ambayo ameipiga Kianku Ngoy, bondia huyo hapo, na pia Iddy Pialali karudisha body punch kwamba bwana tunataka tucheze na mbavu, nice one, piga na kupiga, imeenda hapo.
Counter nzuri sana.
Nice body shot.
Unaona
Nafikiri Pialali angepiga right hook yake ikifika on target anamaliza mchezo. Kwa sababu ubazi huu hapo yupo wazi sana
hiyo hapo
Yuko wazi, yes.
Ngoy. Na anatumia hiyo shoulder guard yake kama anavyosema nani Aidan hapa kwamba yeye anategemea ile bega lake, na kati bega analotumia yeye halifiki kwenye
Pialali kama ilivyo kawaida yake,
Halizunguki, yani hilo bega halizunguki kuja kublock hizo punches ambazo zinakuja.
kidevu. Ya.
Anakutana nazo zinamkuta tu zote.
Alafu nani mwenyewe mwenye gadi yake Mayweather anakuwa na kwenye ile gadi akiweka hii shoulder huwa anajipinda kidogo.
Anajipinda afu yani ili bega linakuja linaziba kidevu, linakamata kidevu.
Inaziba kidevu. Kwa hiyo hata kama ukipiga haina madhara. Alafu ni sio rahisi kabisa. Ni gadi ngumu kuizoea.
ngome imenyoka, Ngumi imenyoka. Season 2, na sasa ni round ya 6 kati ya zile 8 ambao tunazishuhudia kwa pamoja, na kwa wakati huo kumbuka tu kwamba hii ni pambano ambalo tunaenda kushuhudia mkanda ule wa WBC Africa, Fadhili Majiha akiwa nafasi yake ya kuutetea mkanda huo mbele ya Sabelo Ngebinyana. Ni pambano ambalo si rahisi, pambano ambalo watu wengi wakilisubiri, lakini kwa sasa burudani ambayo inaendelea ni kati ya Iddy Pialali, kijana wa Manzese ambao amekutana na straight
Oh. Oh.
Oh!
punch, na moja kwa moja anahesabiwa kwamba hii ilikuwa ni yenyewe imefika, na akaenda bado hajapiga goti, lakini akagusa angalau ameenda kusalimia kidogo
Yeah. Anasema
Yes, na
sakafu.
anaendelea.
ilikuwa ni straight punch ambayo ilipigwa kwenye upande huu ambao tunauzungumza, upande wake wa bega kama hapo, yes.
Nafikiri yeah. Ambao huyo nyingine hiyo.
Upande huu wa bega anapiga Pialali, ngumi zinapita. Hilo bega halizunguki kublock hizo punch, hizo straight punches za Iddy Pialali.
Yaani anapandisha kidogo tu.
Iddy Pialali amepiga combination nzuri sana akitafuta pia na kidevu, pia body shot nzuri sana kushoto na kulia ameenda, lakini bado ni kama ana bend au anainama upande mmoja hiyo, lakini
Ngoy angeamka tu huo mkono akapandisha.
Oh!
nzuri sana kwake.
Yes, kapiga right nzuri sana pia Ngoy.
Yeah.
Ngoy ni kama anavumilia maumivu, lakini vile vile anataka kuonesha kitu alichonacho.
Yaani mwili umekataa lakini akili inamwambia usiache.
Ni bado ni bondia hatari kiukweli, mpaka sasa kimahesabu yake, kwa sababu ukiangalia kwenye namna yoyote anacheza hivyo hivyo, yani si kwamba unaona kama kuna mabadiliko makubwa
Tunamaliza. Of course Kongo hamna mchovu. Ana mabadiliko.
Yani ndo iko hivyo.
kuanzia namna anavyotembea, namna anavyoruka gadi, yuko hivyo hivyo.
Yani ndo iko hivyo.
Kwa unaweza kuhisi kama amechoka, lakini hapana, kumbe ndio namna yake.
Ndo uchezaji wake, ndo uchezaji wake.
Ni slugger, yani bondia ambaye hana movements, hana speed, hana chochote. Yani ana Ngumi yake tu moja ametegea hiyo, ikifanikiwa basi shughuli inakuwa imeishia hapo.
Ambia wewe usipige chini.
Nakumbuka kuna mchezaji mmoja nimemsahau jina, ni Malawi sijui ni Mzambia yule, na yeye
Haya.
Yeah.
uchezaji wake ni ukimuona anavyoanza mpaka anamaliza kama kachoka, lakini anamaliza.
No, ni Hanok Piri
Ashuki chini vile vile.
Sijui ni nani yule, nimesahau jina
huyo.
Henock Aunan.
lake.
Au Hanok Piri huyo.
Yeah?
Ni Henock Aunan.
So Henock Phiri. Henock Phiri bwana, yeye unaweza ukasema anachoka hapa, anachoka hapa, muda wote ananyoosha tu.
Pialali ni kama anapalaza palaza, lakini bado kwa mchezo mmoja ambao anaendelea nao kwenye raundi hii hapa ya sita, ameendelea bado kuonyesha utawala, akiwa pia pengine yuko vizuri kwenye scorecard za majaji, kwa sababu tayari
Pialali angeunga ngumi.
Ngoy amesha gloves zake zimeenda kusalimia sakafu, na yeye pia hapa kati nzuri sana hiyo.
No, nice uppercut.
Na anapokaa karibu hivyo anampa nafasi Ngoy ya kucheza. Akipiga mbali anamsumbua Ngoy, lakini hivyo anapokaa karibu Ngoy naye anapata nafasi ya kupiga, naye anapiga ngumi zake. Unaona akikaa mbali kama hivyo Ngoy anakosa maamuzi kwa sababu anakuwa muda wote anadokolewa dokolewa yeye tu.
Ni kweli unachokieleza. Na raundi hiyo, raundi ya sita ikiwa imekamilika, raundi ambayo utawala wake akiendelea kuonyesha ubabe wake.
Yes.
Tazama hiyo hapo, counter right
Ilikuwa
Yes, na hiyo ni
hand.
right yake ya ili
ile knockdown ambayo ukiangalia hapo ilikuwa ni right hand ambayo alipiga kwenye upande ule ule wa bega tunaozungumza.
ya
Akazunguka akashuka chini na Pialali kama ameandikisha knockdown ya kwanza.
ya
Na Pialali ni vile tu alikuwa mvumilivu, kwa sababu yeye ndo alianza kutana right ya kwake Ngoy, lakini baadaye akaja kareact.
Yes. Yeah.
Na naam, kezwa unapokuwa kambini, unapokuwa pengine gym, unaelekezwa kitu gani hasa cha kufanya.
akamuwai ya.
Kipigwa sawa, kupigwa si mchezo wa kupigana, mapigano haya kwa si
Na kama ukiwa unacheza, mimi nafikiri yani kitu ambacho kinasaidia bondia asiogope punch ya mtu ni sparring ya gym.
Yeah.
Ukicheza sparring kwa muda mrefu unaondoa woga wa macho. Kwa hiyo hata kama mtu akiwa anapiga ile punch yake, wakati anapiga na unakuja unaiona, una uwezo wa kuicount, una uwezo wa kufanya chochote ili isikuletee madhara.
Na Geoffrey Mwamunyanyi, mchambuzi wetu wa Azam TV, anasema hii fight ikitunyima KO imetuonea.
Naam.
Ya.
Yaani kwa KO fight ikifika
La.
Hakika.
mwisho imetuonea bila knockout.
Hakika.
Na mimi sioni, sijui kwa nini.
Huyu bondia ni mgumu, mvumilivu.
Yani mwanzoni nilikuwa nahisi kama Mwamnyanyi anavyosema, lakini kila nikikaa nikiangalia round ya saba hii.
Ingawa yes. Ingawa kuna muda Pialali alikuwa na hiyo fursa kupata KO, raundi ilikuwa ya pili ya tatu ile.
Naam.
Ilikuwa ni fursa kwa kupata knockout ile.
Umeona sasa mtu anaanza kutafuta confidence kumaanisha kwamba sijachoka. Na ni ujanja. Kumbe anakuja Kianku Ngoy anamwambia sasa njoo, mimi nishazoea wewe punch zako, twende.
Anataka kumtoa mchezoni Pialali. Nafikiri Pialali asingekubali kurudi nyuma.
Huu ni mchezo ambao ameamua kucheza nao.
Huyu anachokifanya anamtoa mchezoni Pialali, yani anacheza na saikolojia yake. Kwa sababu kashaona hapa mimi nimeshindwa na kinachoendelea napoelekea naweza nikapigwa kabisa knockdown. Kwa bora knockout.
Okay.
Kwa hiyo anaona hapo ni bora achangamke hivyo, ajizime data ili mradi amtoe mchezoni Pialali. Na naona anafanikiwa kiasi fulani. Pialali anaamua kurudi nyuma, anaona kama mtu karecover.
Haya, pengine huo mziki ambao wanamwekea ni mziki ambao pia Iddy Pialali huwa anaupenda sana. Kwa kama wanataka kucheza wanaweza wakacheza vile vile kwa pamoja.
Wambwembwe.
Na Pialali kaanza kama hivyo.
Mbwembwe zake.
Nice job.
Anadonoa,
Ya.
Nice job.
anamwangalia huyo hapo. Anambia kama unataka kucheza hii michezo mimi naiweza. Namwambia huu ni wimbo ambao umeniwekea mimi naupenda sana.
Ya, oh.
Oh!
Kamhepa akatengeneza angle na akakutana na ile right nzuri sana.
Yeah.
Si alianza kudance yeye.
Yeah, ngapi nikuoneshe sasa.
Sasa hapa anachezeshwa.
Nafikiri Pialali hii mechi kisha akiangalia ataenjoy sana.
Iddy Pialali, kijana wa Manzese, anacheza cheza na jab, anaenda anaondoka, anamhepa, anamwangalia kwa kumweka mbali zaidi Kianku Ngoy.
Simba wa Manzese.
Kianku Ngoy ni kama anapukuta tu kutaka kujaribu kuicounter hiyo jab.
Anafanya hivyo lakini muda wote jabu inafika. Hapo ndo unapoona mbwembwe za nyingine hazina faida.
Endelea.
Sababu kama hivyo anaonyesha mbwembwe, anachezesha gadi mwenzie akipiga inafika kwenye target.
Haya, anajaribu kwenda, lakini Pialali kama moja kati ya silaha yake kubwa sana ni uwezo wa kutembea, uwezo wa kutumia mwili wake kuanzia chini mpaka juu, ndio
Yeah.
Yeah.
kitu ambacho unakiona hapo.
Ame relax body leo.
Yes, footwork yake huwa mara zote ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakimsaidia kwenye fight zake nyingi kama tunavyoona hapo.
Kianku Ngoy anaangalia anasema, ah,
Yes.
Anaona kitu gani?
vipi?
Yeah.
Tazama namna ambavyo Pialali aliamua kufanya hivyo baada ya kuamua kuchezeshwa dance, kwambia nitakupiga jab kwenye raundi hii, kuonyesha jab namna yake au matumizi yake yako vipi, na akafanikiwa.
Yeah.
Yes, ilikuwa ni snap jabs nzuri.
Japo Mpinzani wake ana score, anatoa ngumi, lakini yeye ameongeza umakini zaidi kwenye kumsoma mpinzani. Nimependa hicho.
Raundi ya mwisho ambayo itaamua pengine nani hasa ambaye atakuwa bora kwa upande wa majaji, Iddy Pialali ama Kianku Ngoy kutoka kule DRC. Hiyo hapo imeenda na kayumba kidogo. Pialali alitumia, oh. Pialali akiendelea na mchezo wake kama anamdanganya, na hiyo ni moja kati ya kitu alichoniambia, ana uwezo wa kumdanganya mtu kwa macho.
Yeah.
Sasa macho anadanganya, kama anaangalia kushoto lakini kumbe anakupiga kulia.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Umeona?
Una feint kwa macho.
Wewe unaona kama anataka kukupiga sehemu gani, kumbe ndo anapiga sehemu
Unadanganya kwa macho.
Na ukimwangalia kama anaenda kwenye tumbo, lakini mara nyingi anaenda usoni,
tofauti.
Yeah.
kitu ambacho Pialali anakifanya. Tazama hapo, anaenda naye
Kiukweli leo Pialali amecheza fight nzuri. Amecheza vizuri, amerelax body, yani ana umakini mkubwa.
hakika, huyo hapo anakuja amtafuta Kianku kama anaamua kuwa Kianku na Lukaku wako mbalimbali, lakini Kianku Ngoy. Haya, pambano linalofuata ni
Oh.
Oh, wow.
Abel Zigo dhidi ya Albert Mario.
Nice move. Gilbert ulisema kweli bwana, Pialali ana footwork nzuri sana.
Ana footwork ya maana sana, ni miongoni mwa mabondia ambao wana footwork nzuri sana.
Yaani footwork nzuri sana. Alafu hachoki. Ingekuwa mtu mwingine kwa uzito alokuwa nao saizi kashachoka kutembea. Lakini yeye hachoki. Sipati picha kama angekuwa anacheza kilo 52, kilo 60 au kilo 57, ingekuwa balaa.
Huo mwendo wake.
Kwa hiyo footwork ingekuwa balaa kubwa sana.
Pialali anaendelea, anafanya kile ambacho anakihitaji pengine kwenye raundi hii hapa.
Ngoja anachambuliwa.
Ambaye njoo, haya sawa, anakuja hiyo hapo, chukua, zipokee hizo.
Oh.
Iddy Pialali kutoka Manzese anaendelea na jab. Kianku anajaribu lakini wapi, amemweka mbali, anamsogelea
Ila katika kitu hata mimi napenda.
tena.
Oh.
Katika kitu mimi napenda.
Iddy Pialali alikosea pengine timing yake.
Yeah.
Yeah.
Katika kitu napenda kucheza mtu unamchambua yani. Yaani hata mimi nisipopata KO lakini nikicheza nimekuchambua nasikia raha sana.
Nenda kushoto kulia.
Yeah, yani nakupiga ninavyotaka nafurahi sana. Ndio hicho kitu anachokifanya Pialali.
Haya, pengine saa hizi Kianku Ngoy ni kama labda anatafuta right moja kwake ambayo inaweza kumpa ukombozi kwa raundi zote, lakini tazama
Oh.
Nice body shots.
Yaani huyu jamaa ukimwona kama kalewa lakini kumbe ni namna ya uchezaji wake.
aendi ni mwendo wake ndio uko hivyo. Iddy Pialali anaanza zile mbwembo zake, anaenda kushoto, anaenda kulia.
Oh.
Hapo alishajua bwana, mimi sina jambo la kufanya hapo. Huyo hapo mezembo sehemu nyingine, huyo hapo. Haya, burudani ndio hiyo hapo. Raundi 8 zimekamilika na Iddy Pialali anashtua kijoti, anaenda anaichukua nyingine, anamwambia hey, jamani mmeona burudani.
Oh. Yeah. Ngoja naona wewe mbona jamaa vipi wewe?
Kianku Ngoy anatoa macho. Kianku Ngoy haamini.
Amini huyu mtu kachoropoka vipi?
Oh, we Iddy anamwambia kwamba wewe ndio Iddy Pialali, anamwambia nilisikia hujamaliza, mimi ni Iddy
Yaani kachoropokaje huyu?
Yeah.
Pialali wa Manzese, yule yule ambaye namuhitaji mfaume mfaume, yule yule ambaye kuna deni kubwa sana kati ya Iddy Pialali na mfaume mfaume.
Oh. Hiyo nilipenda sana movie yake.
Na lazima watulipe.
Ya lazima watulipe.
Mfaume na Pialali lazima mtulipe.
Moja kati ya
Lakini
Matokeo ya majaji ninayo mkononi mwangu kama ifuatavyo. Judge number 1, Judge Anthony Ruta scored the bout 80-71. Judge number 2, Judge Saidi Chidi scored the bout 80-71. Judge number 3, Judge Josmo Mlundwa scored the bout 80-71. Hence, this is a unanimous decision. Your winner coming from the red corner, Iddy Pialali.